Karibu tena. Serikali ya kaunti ya Mombasa imeanza mpango wa kuwasajili maafisa wapya katika sekta ya uchukuzi. Hii ni baada ya muda wa kandarasi za maafisa zaidi ya 100 kuisha. Katika kikao na kamati ya leba bunge la kaunti ya Mombasa, afisa mkuu wa serikali ya kaunti Rukia Abdulrahman alieleza kamati hiyo kuwa serikali inapania kuongeza idadi ya maafisa hadi 300 na kutaka zoezi hilo kuwa huru na haki. Upande wa wawakilishi wadi ulionekana kukinzana na hatua hiyo. Aidha, serikali ya kaunti imekariri kuwa zoezi hilo litafanyika katika kila wadi.
These guys whose contracts have expired, some of them have worked from 2013 to now 2024. That's 11 years. A person that has served all that long has gained weight, is not as strong as he or she was 11 years ago. You subject that person to running around with 18-year-old boys and girls. Don't you think that these people will be disadvantaged? So
As stated, Mheshimiwa, we have recommended for people to be hired or to be recruited by the County Public Service Board. They are better placed to see how the recruitment will be done, the methodology that they're going to use. So I also want to state again that those who worked who already in the force, who went through training and have 10 years of experience, will have an added advantage. We recommended for that because hawa ni watu wenye tayari they know how the workings.
What is its implementation status, considering we approved a budget that is in relation to this program? Ili utuambie wananchi wajue what is its current status as at today.
Ningeomba information ya zaidi upande wangu mimi. I still stand that renewal of contracts bado haijafanyika.